What kind of food we need to eat
Chakula gani tunahitaji kula
when we are at what level?
kulingana na kiwango chako cha.
Listen, my fellow elders who are above 35.
Anasema sikiliza, kaka yangu mkubwa ambaye sasa hivi ana miaka 55,
I'm saying you, my wazazi wakubwa mko na miaka 35 kwenda juu.
anasema nyie ambao sasa hivi una miaka kuanzia 55 kwenda juu,
35, tuanzie hapa 35.
35,
You can't just eat anything you want to eat.
hauhitaji kuwa unakula tu kila chochote unachotaka kula,
If you do that, you are being careless.
eh?
You are being careless.
Na kama unakula chochote, wewe sio mwangalifu, unajitia kwenye tatizo.
You cannot eat food that is going to make you have more fat in your body and say, by his stripes I was healed. No, sir, it doesn't go that way.
Si unakula tu vyakula ambavyo vinakufanya uendelee kuwa mnene zaidi, na huku unasema kwa kupigwa kwake.
Sijasema unene wa kuzaliwa, kunakuwa unene wa kula. Unene wa kula ulo wanasema kwa Kiingereza you become obese. Obesity, sugar becomes too much in your body.
Anasema ule ni unene ambao ni sukari inakuwa nyingi kwenye mwili.
Kama aka ni nako aka sio kakuzaliwa, ni kula huo.
Anakuwa anasema wako kakitambi kake unako kaona hapo ni kwa ajili ya kula.
Hello?
Hello.
And if I continue eating like this, nitakuwa hivi,
Anasema akiendelea kula tu atakuta tu tumbo liko hivi,
nitakuwa na sukari,
atakuwa na sukari,
BP itapandisha,
BP itaanza kupanda.
miguu itaanza kuuma kwa ajili mimi mfupi, nikiwa na mwili mnene, my bones will be complaining.
Anasema mifupa huku nani itaanza kuuma kwa sababu nikiwa na mwili mkubwa huku sasa mifupa si nashindwa kubalance sasa.
So if I am like that and I begin to quote 1 Peter chapter 2 verse 24, I'm quoting it in ignorance.
Anasema kama niko hivyo na najaribu kuchukua andiko la Petro wa pili 2:24 na nalifanyia kazi katika ujinga.
Am I talking to somebody?
Kama naongea na mtu mahali hapa,
So there is a place for confession and there is a place to watch how you keep your body.
kuna mahali pa kukiri uponyaji, lakini kuna mahali pa kulinda mwili wako, jinsi gani na utunza huu mwili.
Am I talking to somebody?
Je, naongea na mtu mahali hapa?
Hallelujah.
Haleluya.
Certain things we need to stop eating. Us who are 40, 45. I cannot be eating sweets, biscuits this time. I cannot be eating nshima 3 times a day.
Anasema kuna vitu tu lazima niache. Siwezi kuwa nakula biskuti katika umri huu, na siwezi nikaa nakula mara tatu ugali kwa siku katika umri huu. Nitakuwa najiletea matatizo.
If you didn't eat biscuit when you were 1 year to 25, you have missed it. Stop it.
Anasema kama 20,
From 1 year to 25 years.
anasema kama ulikuwa unakula kutoka mwaka mmoja hadi 25, ulishindwa kula kama hukuzipata biskuti kwa sababu haukuwa na hela.
Ulishindwa kula.
Okay, kuanzia
Acha tu.
25
Muda umepita.
muda umepita, achana nayo mama.
Hallelujah.
Haleluya.
Am I teaching somebody?
Je, nakufundisha vitu vizuri?
And we need also to exercise. Me, I'm told my wife exercises, but she tells me exercise. I say, me nikitembelea na exercise.
Anasema natakiwa pia kufanya mazoezi. Mke wangu anafanyaga mazoezi, lakini mimi najua kutembea sana umbali mrefu,
Because I tried to start running in the morning.
kwa sababu nilijaribu kukimbia asubuhi.
When my sons came, they are young men, they are in their 20s. They were waking up in the morning to run. So me, who is 51, I also wanted to be running with them.
Anasema watoto wangu walipokuwa na mkaanza kukimbia.
Lakini pia na mimi mwenye miaka 51 nikaa nakimbia nao.
Now what I was seeing was that when we just kupanda kadogo tu, and these boys are going because they are young.
Anasema watoto wangu walikuwa wanapandisha kamlima kiurahisi, lakini mimi nikijaribu kupanda mlima ilikuwa.
So I've told my wife, those exercises, if I didn't do them then, now I cannot manage. I am 50 and above.
Anasema sasa hivi kwa sababu kuanzia 50 nimeenda juu, siwezi tena kufanya mazoezi haya ya mbio mbio sana.
Listen, there are things that we are supposed to do certain times of our lives. If we miss that part, then it's over.
Anasema kuna vitu tunahitaji kuwa tunafanya katika wakati huu, tukivikosa hivyo kumekuwa kumeisha.
As I talk about this, let me just give you something that will help you again. Life can be divided in 25 years parts.
Anasema maisha yamegawanyika katika sehemu za miaka 25 25.
The first 25, we can call it asubuhi, it's morning time.
Kutoka mwaka mmoja hadi 25 ni wakati wa asubuhi, tunaweza tukaita.
Au maybe vijana na wabinti wako na miaka kutoka mwaka moja kufika katikati hapa 25.
Wangapi kwenye 25?
Lift up your hand.
Mko kwenye 25?
Katikati ka mwaka moja na 25. Wako hapa?
Mwaka mmoja na 25. Nyosha mkono wako.
In between, you are 2 years, 3 years, 17 years, haujazidi na 25.
Haujazidi. Una miaka 17, 16, 15.
Lift up your hands.
Nyosha mkono wako.
Lift up your hands. I want to tell you good news.
Nyosha, nataka niwaambie habari njema.
Lift up your hands like this. I want to see you.
Nyosha mikono yenu watu ambao hamjafikisha 26, kuanzia 1 hadi 25.
Now,
Waambie na wale watoto wenu wanyoshe.
I want to tell you, you are in a good time. It's called morning.
Wenyewe mko kwenye wakati mzuri sana ambao tumeuita asubuhi.
Ni asubuhi ya umri wako.
Ni
Uko na kwa asubuhi ya umri wako. Hallelujah.
haleluya.
Now, when you are in the morning time, that is the time for preparation.
Unapokuwa katika ule muda wa asubuhi ni wakati wa kujiandaa.
Ni wakati wa kujiandaa.
Aha.
Ukushinda kujiandaa muda wa asubuhi, unataka uje ujiandae muda wa mchana, wa jioni, umechelewa. Watu wengi wamechelewa kwenye maisha yao kwa ajili muda wa asubuhi walikuwa hawajiandaa, sijui nasemaje. Hello? So I want to tell you, young ones, you are in the morning of your life. Begin to prepare your life before the afternoon comes.
Wewe wakati huu sasa, wewe uliye na kuanzia 1 hadi 25, uko katika wakati wa asubuhi. Anza kuandaa maisha wakati wa asubuhi.
This is the time to go to school.
Huu ndio wakati wa kwenda shule.
This is the time to learn skills.
Huu ndio wakati wa kujifunza vitu vya kufanya.
This is the time as a young girl to prepare yourself for marriage.
Huu ndio wakati pia wa kujiandaa pia kwa ajili ya kuja kuoa au kuja kuolewa.
And now, we have seen the trouble we have marrying our daughters and our sons, sons at least, but daughters, when they go beyond 25, normally we have shida kuolewa.
Halo.
Sio kama sio wazuri, sio kama hawaombi Mungu. Sasa ule muda ukiwa 26 kwenda huku, au wanatakiwa wakuoe, wameoa tayari, unasubiri tu mke wake afe, unasubiri tu maisha ya leo. Are you getting me? It's not that you are not good. It's not that you are not a daughter of God. It's only that uko jioni, umetoka asubuhi, kwa hiyo ulitakiwa ujipange uoe. Hallelujah.
Mnamuelewa?
Umeshaelewa? Hello? So there are things that you can do when you are from 1 to 25, and things you have to do from 25 to 50. This is afternoon.
Anasema kuna vitu unaweza ukafanya kutoka 1 hadi 25, Lakini kutoka 26 hadi 25 huwezi ukafanya vile ambavyo unatakiwa kufanya huko.
Am I speaking to somebody?
Je, naongea na mtu hapa?
I am teaching you the ways of life.
Na kufundisha maisha.
Because when you are 50 and you don't have your own house, it is very embarrassing to be coding. It's very embarrassing that a young man comes to you and says, anataka kodi.
Anasema ukiwa na miaka 51 inaleta shida sana kwenye moyo wa mtu. Unaona ka kijana tu kanakuja kanakwambia we kodi.
Ndiye mwenye nyumba amejipanga.
Ndio mwenye
Wewe pale ulikuwa na muda wa kujipanga, sijui ilikuwaje. Haujajipanga, unaendelea kukodi. Mwaka wa umri ya jioni, miaka 26 kufika miaka 50 ni miaka ya kuwa established, sijui kwa Kiswahili. Miaka ya kuwa established mnasemaje?
ni miaka ya kujijenga, miaka ya kujijenga.
Ndipo ya kupata vitu, unapata nyumba, unapata viwanja, unapata magari, unatuma watoto shuleni, unatuma chuo. Katikati ka 26 to 50. Ukizidi hapa, hata ukiwa kazini shirikani, ukizidi 50 unaenda 55, wanakuambia umezeeka, nenda upumzike. Ngalipo inakuwa una watoto wa kupeleka chuo, hapo umekwama kabisa.
Napewa kiinua mgongo maana unapindisha.
Hello? Hello? Umekwama kabisa. Kwa ajili hauna uwezo wa kuwapeleka chuo. Utakuja, tutaomba kweli, tutafunga chakula, mtoto wako atashindwa kwenda chuo. Mnasema chuo? Atashindwa. Wanataka hela, hawataki maombi. Na hela ya chuo hatuwezi kukuchangia kila muda, ni bei kubwa sana. Inatakiwa ulikuwa ulijipanga kama mzazi. Ndivyo nawaambia wazazi wenzangu, kuanzia 26 kufika 50, jipange, huwe na hela, jipange, huwe na manyumba, jipange. Ndiye muda wa kujipanga, sio muda wa kucheza cheza, ni muda wa kujipanga.
Jipange.
Hallelujah. Hallelujah. And you young people between 1 to 25, that's the only time you can even make these mistakes. Kwa ajili unajifunza, ni muda wa kujifunza maisha, kujifunza vitu. Ukitoka hapo kujifunza kumeisha, ni kuishi. Kuishi kumeanza. Ukiwa na miaka 26 kujifunza kumeisha. Hata ukiwa nyumbani kwangu, ni wewe mtoto wangu, uko na miaka 26, hivyo nitatunza watoto wako na mwaka moja na miaka 17 wanaenda shule, itakuwa tofauti. Wewe hapo muda wa kununua suruali umeisha. Ukiwa na bahati na kununua suruali kwa kupita miaka 2, ndipo na kununua suruali moja. Hao wanaenda shuleni, wanapewa kila muda, wanaenda shuleni kwa ajili muda wao. Mwambie rafiki wako, jirani wako, kuna kuwa muda kwa maisha, kwa umri. Hallelujah. Why do we complain? Why do we complain and say, I am a Christian? Mimi Mkristo. Sasa maisha yangu hayako sahihi. Why do we complain? Sometimes, Pastor, it's because we missed the time we need to do some things. And we are teaching these things so that some people may be like us can learn and do better than us.
Anasema kwa nini unalalamika? Kwa sababu wewe ulichezea muda, na kwa sababu ulichezea muda unadhani kuna watu watakuwa wanakupa hela. Sasa wasipokupa unaanza kuwalalamikia. Na mara nyingine mtu akijishika mfukoni kimakosa unaona kama ni mbaya, kumbe alikuwa anajishika ulizania anakupa hela. Jamani, hebu tuangalie maisha.
Amen. You are a young lady, you are 16, 18. Instead of being serious, praying about getting married, instead of being serious, You are rejecting every young man who approaches you for marriage. Because wewe binti mzuri hapa uko na miaka 18, 19, 20, umetoka kichuo, sasa unataka unacheza cheza kwa ajili unaonekana vizuri, unataka unakimbia kwa huyu jamaa, unaenda kwa huyu. Hapo bahati mbaya umepata mimba, Mnasemaje mimba? Unaleta mtoto kwa wazazi, hapo market inaenda inaisha, but